Mimi kwa majina naitwa Juma Saidi Mtauka, ni mwenyeji wa wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara, na stori yangu, chimbuko langu ni hapo hapo Masasi. Lakini nikianza moja kwa moja kuisimulia hii story ni kwamba mimi kabla ya kuzaliwa mama yangu alikuwa hana uwezo wa kupata ujauzito. Kwa hiyo baadaye, baada ya kuteseka katika ndoa zake tofauti tofauti na kuachika mara kwa mara, akaamua kwenda Kilingeni. Sisi kule kwetu kuna sehemu anapaita Kilingeni, yani sehemu za viongozi wa jadi katika ukoo. Kwa hiyo akaenda kule akapewa dawa. Sasa zile dawa zilikuwa na masharti fulani au kama maagano, makubaliano kwamba bana, ukishapata ujauzito unatakiwa ufanye 1 2 3. Wakawa wamekubaliana na mama pia alikubali. Kwa hiyo baada ya hapo ni kweli kwamba baada ya miezi kadhaa akapata ujauzito mama. Na alipopata ujauzito baba yangu mzazi alikataa. Yaani kiufupi ni kwamba mimi nimelelewa na mama tu peke yake. Kwa hiyo nilivyozaliwa, nilizaliwa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 95 nilipozaliwa. Lakini pia makubaliano ambayo yapo na mimi niliyafahamu vipi, nitaenda kuelezea mbele kwamba niliyafahamu vipi, lakini sasa hivi naelezea makubaliano. Makubaliano gani? Kwamba mtoto akizaliwa atakuwa ni mali ya Kilinge na sio mali yake yeye. Maana yake yeye atakuwa anamlea, lakini majukumu yote kuanzia kupewa jina mpaka mambo mengine, chakula anakula nini, maelekezo yote atayapata kutoka kwenye Kilinge, kwa viongozi wa Kilinge. Lakini pia ikawa imetabiriwa kwamba baada ya kuzaliwa mtoto itabidi aje kuwa kiongozi mkuu wa Kilinge kile kwa miaka ijayo. Kweli nilivyozaliwa tarehe 14, ilipofika tarehe 17 nikapelekwa Kilingeni na mama. Akakuta inachezwa ngoma ya asili kwa ajili ya kunipokea mimi. Nilipokelewa na bibi pale ambaye ndo alikuwa mhusika mkuu wa Kilinge au msimamizi mkuu. Nikapewa jina la kiongozi mkuu wa pale katika ukoo wa Warope kwenye kabila la Kimakua, ambao sawa sawa na kama tunavyosema nchi ya Tanzania, kiongozi mkuu ambaye ni maarufu alikuwa ni Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunasema ndo baba wa taifa. Kwa hiyo hata Vilingeni pia kuna wazee pia ambao au yani ukipewa jina lake ni heshima kubwa. Kwa mimi nilipewa jina la Namanka. Namanka ni kiongozi wa kwanza katika hilo kabila la Kimakua, ukoo wa Warope. Na hilo jina lilikuwa na heshima kubwa na sikutakiwa nipewe jina lolote lingine zaidi ya hilo Namanka. Lakini mama alikuwa anaishi mjini. Sasa ile hali ya kuishi mjini na ukizingatia pia binadamu anakuwa na yani tuseme huruma na pia anasamehe pia. Sasa baada ya kurudishwa mjini pale, mama akamkaribisha yule baba yangu kwa sababu alikataa ujauzito, lakini nilivyozaliwa alikuja kuniona mtoto. Akaruhusu yule baba atoe jina ambalo nikapewa jina la Juma. Juma ni jina la babu yangu upande wa baba. Kwa hiyo huku nimepewa jina ambalo ndio ilitakiwa nilitumie hilo, na huku pia nikapewa jina. Lakini pia mama aliambiwa katika hatua yangu ya utoto, ukuaji wangu, sitakiwi kula vyakula vingine zaidi ya ndizi ambazo hazijakomaa na zichemshwe zisitiwe chumvi, lakini pia na uji wa ulezi ambao usitiwe sukari wala chumvi. Kwa hiyo hivyo ndio vilikuwa vyakula vyangu, na inapofika saa 12 kamili jioni sitakiwi niwe nje ya nyumbani, maana yake niwe karibu na mama yangu. Kwa hiyo yale yalikuwa ni masharti ambayo mama aliahidi kuwa atayatimiza na ataishi na mimi mpaka pale nitakapopata akili. Lakini nilipopewa lile jina tu nikaanza kubadilika pale, na huo ndio mwanzo wa matatizo yangu ambayo nikaanza kuyapata mpaka ukuaji wangu nilipofikia sasa. Sababu nilipopewa lile jina nikaanza kunyauka, yani kama jani kavu. Nilikauka, lakini sio kwamba nimekufa, nilikuwa nimejikunja, kwa maana kwamba nilikuwa sinyoki na muda wote nilikuwa nalia nikiwa utotoni. Baadaye mama akawa amewaza, akaona kwamba kulingana na jinsi mimi alivyonipata, kwa hiyo kila tatizo ambalo halielewi alikuwa anakimbilia kule Kilingeni. Kwa hiyo akanirudisha tena kule, wakamwambia bana, kosa ambalo umelifanya ni huyu kumpa jina lingine. Kwa hiyo hilo ni kosa ambayo sasa hapo mizimu ndo ambayo inakuwa inabidi ihusike katika kutoa msamaha. Sasa msamaha huo ni msamaha gani? Basi mimi nikaona kwamba yani kipindi ambacho nimepata hiyo story niliona kwamba sikusamehewa au mama hakusamehewa zaidi ya kupewa adhabu, kwa sababu toka hapo ndo ambapo nikaanza kupata tatizo langu la bawasiri, ambayo sisi kule kwetu jina maarufu tunaita mkulo. Yani unapoenda kupata haja kubwa, basi kuna kinyama ambacho ni kama utumbo hivi ambao unakuwa unatoka. Sasa mama ile hali akaanza kuiona nipo udogoni, lakini amjaribu kupambana dawa za kienyeji na nini, lakini ilishindikana. Kwa hiyo hiyo ni story yangu fupi kwamba nimezaliwa vipi. Lakini baada ya hapo nikawa nimesoma elimu yangu ya msingi nikamaliza 2009 na nikafika pia sekondari. Kwa hiyo moja kwa moja nilipofika sekondari, mazingira yetu sisi katika maisha kiukweli yalikuwa ni ya kawaida, kwa maana kwamba tunapata yale mahitaji muhimu lakini sio ya ziada. Lakini pia hatukuwa na nyumba wala hatukuwa na shamba, tulikuwa tunaishi pale mjini kwa kupanga. Pia nilipofika form 4 nilikuwa nimechukuliwa na mwalimu wangu wa sayansi kama kunilea, yani alikuwa amenichukua kama mzazi, naishi naye nyumbani kwake kulingana na uwezo wangu ambao yeye aliuona, na pia malengo kwamba aliamini kwamba nyumbani mazingira ni duni, basi anilee mimi ili nifikie yale malengo yangu. Sasa kweli niliishi pale mpaka ilipofikia karibu na mtihani. Wiki moja kabla ya mtihani wa taifa tulikuwa maabara tunafanya jaribio la somo la physics. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kwa sababu tulikuwa wawili wawili katika ile jaribio. Rafiki yangu ambaye sasa hivi yupo hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam anaitwa Hadija Musa. Tunafanya lile jaribio, sasa ghafla nikaanza kupoteza mwanga, yani usoni naona kama giza. Nikawa namwambia Hadija, mimi mbona kama sioni vizuri hivi? Sasa tumezoeshana utani, akawa anahisi kama ni utani fulani na mtania. Sasa baadaye nikaona kabisa yani mwanga unakata usoni. Nikaanza sasa kuhangaika ili nitafute sehemu ya kuegemea. Sasa kipindi ile nahangaika na sioni, nikaanza kupiga piga vitu, yani kama najigonga hivi. Sasa pale ndo watu wakaanza kuwa attention kwamba huyu mtu kama ana tatizo. Basi wakamuita mwalimu, alikuwa nje, wakanishika pale. Basi baada ya hapo pia wakamuita mkuu wa shule, akapiga simu kuita bajaji kwa sababu alinihoji kwamba shida nini. Nikamwambia mimi sioni, naona kabisa sioni kabisa, lakini macho yangu yani hayakufumba, lakini mimi tu ilikuwa ni sioni mbele. Wakanichukua wakanipeleka hospitali ya wilaya Mkomaindo, inaitwa Mkomaindo. Nikafikishwa pale, wakanifanyia vipimo vya macho kwa utaalamu wao, lakini majibu ambayo yalitoka ni kwamba sina jambo yani nani yoyote ambayo linanisibu la kuhusu macho. Wakaenda mbali zaidi, wakanipima mpaka magonjwa yale mengine ya kawaida mpaka HIV, lakini ukakuta hakuna kitu. Sasa hospitali kama wamekuta hivyo, maana yake ni kwamba wakasema huyu mtu basi mrudi naye nyumbani akapumzike. Mimi nikafikishwa nyumbani. Kwa hiyo wanafunzi wengine wakaendelea na maandalizi yao, lakini sasa mimi nikabaki sasa kifamilia, maana yake shule kwa mwalimu pale ikawa nimerudishwa, nimefika nyumbani kabisa ili mama aniangalie kwa ukaribu zaidi. Walimu jioni wanakuwa wanafika wakawa wanapanga kwamba kifanyike nini, maana siku sasa zikawa zinaenda na mimi hali ipo vile vile. Na Jumatatu ambayo inafika ndio ilikuwa ni mtihani wa taifa. Sasa baadaye wakawaza kwamba huyu mtu basi bora tumpeleke katika dawa zile za jadi. Sasa mimi kwa kipindi hicho nilikuwa ni mtu ambaye kila mtu na imani yake. Mimi nilikuwa nisiamini katika mambo ya ushirikina. Kwa hiyo nilikataa, nikamwambia mimi hapana, mimi naamini tu Mwenyezi Mungu ndo amenipangia hivi na yeye ndo ambaye anapanga. Kama nitaona, kama nitafanya mtihani basi yeye ndo ambaye anajua.
Usikose kusikiliza sehemu inayofuata ya simulizi hii ya kusisimua.